Alipokuja alitimiza kazi zote. Basi twae uzima kwa kufurahi.
Upokee kwa Bwana sasa.
Wewe
Sasa upate ishi.
Tumwambie Yesu asante, Mungu wa mwanzilishi, kwa ukuu wake na wingi wa rehema zake Bwana. Asubuhi ya leo tunakutukuza, tunakuabudu Bwana, maana hakuna aliye kama wewe Baba. Tunakutazama wewe katika kila jambo Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa ukuu wako. Asante Bwana kwa safari za amani Yesu Kristo. Baba, tazama mahitaji yetu asubuhi ya leo, tunakutazama wewe. Nenda Bwana ukatushughulikie katika maisha yetu. Baba, tusaidie Mungu wa mwanzilishi Bwana. Wacha Jumapili ya leo Baba, tulivyoingia katika nyumba yako Bwana, tusitoke jinsi tulivyoingia. Wacha Bwana ukatubadilishe, wacha Bwana ukatuishe. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa ukuu wako Bwana. Tunakuinua, tunakutukuza, maana hakuna Mungu kama wewe Baba. Asante mfalme wa amani. Asante Bwana kwa kutuweka hai. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa ukuu wako Baba. Tunakutazama wewe katika kila jambo. Tunakutazama wewe katika shughuli zetu. Tunakutazama wewe Bwana katika kazi zetu. Tunakutazama wewe katika familia zetu. Tunakutazama wewe katika huduma zetu. Mungu wa mwanzilishi Baba, kanyoshe mkono wako Bwana. Kanyoshe mkono wako wa baraka. Kanyoshe mkono wako wa nguvu Bwana. Saidie mfalme wa amani, maana hakuna Mungu kama wewe. Upewe sifa na utukufu Bwana, maana unastahili. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa ukuu wako. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Jina lako lipewe sifa na utukufu Bwana. Tunakuinua asubuhi ya leo, tunakutukuza maana wastahili Bwana. Tunakushukuru Bwana, maana ni wewe, hakuna mwingine aliye kama wewe. Baba, pewa sifa na utukufu Bwana, maana wastahili. Wewe ni mwema na hakuna aliye kama wewe Bwana.
Haleluya.
Hallelujah.
Plani ya Mungu kwa mwanadamu kumuweka chini ya jua si kwa ajili ya tabu na mateso na mashaka, ilikuwa ni aishi na raha na amani na furaha, na utajiri wote wa duniani ni wake.
God's plan to a human being, setting him under the sun, not for the sake of afflictions and problems and anguish. He was to live in rest, peace, and joy, and all the riches in the world is his.
Huzuni iliingia kwa sababu ya dhambi
Sorrows came in because of sin.
tangu mtu wa kwanza Adamu.
From the first man, Adam.
Lakini mpango ya Mungu kwa mwanadamu ilikuwa ni amani, furaha, kufanikiwa.
But God's plan to a human being was peace, joy, prosperity.
Dhahabu zote ni za mwanadamu, madini yote chini ya jua yalikuwa ni ya mwanadamu.
All belong to a human being. All minerals belong to a human being.
Haleluya!
Hallelujah.
Tukufu wote wa duniani,
All the glory in this world.
lakini kwa sababu ya
But because of sin
dhambi, maovu ndio yakafanya Mungu agairi.
and iniquities, that's what made God to turn.
Hata leo hugairi yeye kwa mtu ambaye anaenenda katika maovu.
Even today, he's still turning to one who walks in evil.
Aligairi tangu siku za Adamu na Hawa.
He turned from the days of Adam and Eve.
Amewaweka mahali pazuri katika shamba la Eden.
He had set them in a very good place. In the land of Eden,
Ilikuwa ni wawe na raha, hakuna taabu, hakuna dhiki, hakuna huzuni.
they were to live in rest. No problem for them, and no tribulation, no sorrows.
Lakini walipoasi Mungu
But when they rebelled against God,
kwa kusikiliza mwovu,
listening to the evil one,
ndio dhiki ikaingia sasa, ndio taabu ikaingia sasa.
that's when anguish came unto them. That's when problems came unto them.
Lakini haikuwa mpango ya Mungu.
But it was not God's plan.
Hata leo, haleluya, hata leo, hata kesho,
Even today, hallelujah. Even today, come tomorrow, you can have the rest and peace and the joy if you're able to choose and return unto God.
unaweza kuwa na raha na amani na furaha ukijaliwa kuchagua kumrudia Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Ukijaliwa kuchagua, hata una dhiki gani, hata una tabu gani, lakini ujaliwe kumchagua, kumrudia Mungu, kujua ya kwamba dhiki zangu hizi na tabu zangu hizi sikurogwa wala sikuonewa na watu, ni maovu yangu, ni dhambi zangu, na umrudie Mungu kwa njia ya Kristo Bwana wetu aliyeacha enzi akaja chini ya jua kuokoa mwanadamu na dhambi zake.
Be able to choose whatever problem you have and whatever anguish you have, but be able to choose him and return unto God, knowing that my problems and my issues, not witchcraft or not being oppressed by people, my own iniquities, my own sins, and you return unto God through Christ, our own Lord, who forsook the throne and came under the sun to save mankind from their sins.
Atakusafisha kwa damu yake takatifu, atakusafisha kwa damu yake.
He shall cleanse you by his holy blood. He'll cleanse you by his holy blood.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukijaliwa kumrudia yeye na kumtumaini yeye.
If you're able to return unto him and hoping in him.
Chini ya jua hapa.
Under the sun, wherever you are.
Ziko njia nyingi za kutafuta furaha na amani, lakini umchague Bwana Yesu.
There are so many ways to seek joy and peace. But you choose the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna furaha ya kudumu ya hakika, kuna uzima wa kudumu tena wa hakika, kuna amani ya kudumu tena amani ya hakika, kuna wokovu wa kudumu tena wa hakika katika Bwana Yesu, si wa nusunusu.
There's enduring joy and rest and enduring wellness and very certain. There's enduring peace and very certain. There's enduring salvation and very certain in the Lord Jesus. Not halfway measure.
Maana yeye kwanza, Yesu Kristo anakusamehe maovu yako yale ambayo yamekutenganisha na Mungu.
Because first of all, Jesus Christ, He'll forgive iniquities, whatever separated you from God.
Maana dhiki na shida ziliingia ndani ya dunia kwa sababu ya maovu.
Because tribulation and anguish came to the world because of iniquities.
Ndio Yesu alikuja kuondoa uovu wa mwanadamu ukimwamini yeye.
That's why Jesus came to take away human iniquity when you believe in Him.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukimwamini yeye.
When you believe in Him.
Haleluya! Ndio anasema katika Isaya 59,
Hallelujah. That's why it says in Isaiah 59,
mkono wangu si mfupi hata siweze kunyosha nikaokoa,
my arm is not short that I can't even save you wherever you are.
wala sikio langu si zito hata nisisikie.
Neither is my ear waxed that I should not even hear.
Lakini maovu yenu, maovu yenu wanadamu yamefanya uso wangu
But your iniquities, your own iniquities, human beings, have made my face
siuelekezi kwenu, na mkono wangu siunyoshi kwenu.
not to direct unto you, and my arm not to strengthen unto you.
Maovu, si kurogwa, maovu.
Iniquities, not witchcraft, but iniquities.